Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume mwenye uweza wa kifalme juu ya mabega yake, naye ataitwa Mshauri wa Ajabu. Heri, heri kwa sikukuu ya Krismasi. Leo kanisa la Tanzania linaungana na kanisa la ulimwengu mzima kusherehekea tukio hili la furaha la kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Kipindi cha nyimbo za zinaitwa Christmas Carols. Christmas Carols ni nyimbo za kale sana zilizoanza kuimbwa kuanzia karne ya kwanza. Malaika walikuwa ndio walioleta habari njema, ndio walikuwa wanaimba hizo nyimbo wakisema, mtukufu ni Mungu juu mbinguni na amani ni duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Hakika hao malaika, mtazamaji wangu, waliwakuta wachungaji katika konde wakichunga mifugo yao ama kondoo zao katika konde usiku ule. Walipoona lile kundi la malaika wakiimba kwa shangwe kubwa wimbo huo, waliambiwa msiogope, kwa sababu leo katika mji wa Daudi amezaliwa mwana wa Mungu Yesu Kristo. Naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji wa Christmas Carols, nyimbo za zamani kabisa. Kumbe leo utaanza kuona nyimbo za zamani kabisa.
Once upon a time. That's how the stories of Christmas begin. The little match girl, the drummer boy. These are the stories that remind us no matter how things seem to be, everything is possible at Christmas. And so we begin. Once upon a time, from castles and cottages across the land, the people of the earth gather to rejoice.
Exultate, jubilate, draw near to hear the story of a king in all his glory, asleep on a bed of hay. Exultate, jubilate, the wonders of this season give us hope and every reason that our joy will be for aye. Then sing, sing on, rejoice, the gift of the Christmas story is the promise of our glory. Sing forth this Christmas day. Then sing, sing on, rejoice, the gift of the Christmas story is the promise of our glory. Sing forth this Christmas day.
In silk brocades and woolly wraps they come, rich and poor, bond and free, king and commoner. With open hearts, they recount the true stories of Christmas. Stories of the weary, the worried, even the wicked, who are lifted up by the miracle of Christmas generosity and joy. For a celebration of Christmas is a celebration of light that fills even the darkest corners of life.
Then sing, sing on, rejoice, the gift of the Christmas story is the promise of our glory. Sing forth this Christmas day. Then sing, sing on, rejoice, the gift of the Christmas story is the promise of our glory. Sing forth this Christmas day. Sing the song of Christmas plenty, carve the goose cooked golden brown, oysters stew and
Of Christmas are not just about the festive light that shines upon us. They're about the light that grows within us. The mind of a child is illuminated with wonder. The heart of a mother is calmed with peace. The soul of a dying man is awakened to forgiveness and love. This is the Christmas within us, and the true gifts of Christmas we all can share. And so again this year we begin. Once upon a time is now, and our happily ever after will come at the end of a Christmas story that only we can tell.
See the Yuletide fires are blazing, candles dripping lumps of gold, bells and ribbons, holly berries, fragrant boughs and spices bold. See them dancing, merry making, jolly laughter, shouts of glee, all erupting in the gladness of the day that makes all men free.
Haya, mtazamaji wangu, leo ni Noeli. Ulimwengu unasherehekea tukio hili kwa furaha kubwa la kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Umeweza kuziona nyimbo za zamani kabisa, hizo zimeanza kuimbwa toka karne ya kwanza mpaka hii leo karne 21, nyimbo hizi zinaendelea kuimbwa. Nielekea hadi katika miji ya Marekani, jimbo la Utah, mji wao unajulikana kwa jina la Salt Lake City. Waimbaji ni Tabernacle Choir. Ulimi unatangaza habari za Mwenyezi Mungu mpaka nasikia raha. Tabernacle Choir. Hakika Tabernacle Choir, mtazamaji wangu, watakuja na nyimbo nzuri nzuri mbili za Krismasi siku ya leo kushangilia tukio hili la kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Tutazame waimbaji hawa.
Emmanuel, captivum solve Israel, qui gemit in exilio, privatus Dei filio, gaude, gaude, Emmanuel nascetur pro te Israel. Veni, o Iesse virgula, ex hostis tuos ungula, despectu tuos Tartari, deducet antro baratri. Gaude, gaude, Emmanuel nascetur pro te Israel. Veni, veni, o oriens, solare nos adveniens, noctis tenebras, irasque noctis tenebras, gaude, gaude, Emmanuel nascetur pro te Israel. Veni clavis Davidica, regnare clude caelica, fac iter tutum superum, et claude vias inferum. Gaude, gaude, Emmanuel nascetur pro te Israel. Gaude, gaude, Emmanuel nascetur pro te Israel.
Kimya bara na bahari, kimya mbingu na hakika, kimya bara na bahari. Mtoto Yesu asinzia. Wimbo huu unagusa moyo wangu, unagusa moyo wako hapo wewe mtazamaji wangu. Umeimba na kwaya pekee nchini Tanzania ikijulikana kwa jina la Kwaya Mtakatifu Francisco Xaveri kutoka parokia Chang'ombe, wakisema kimya bara na bahari. Wimbo huu ulitungwa na Padre Kaeta katikati mwa karne ya 20 akisema kimya bara na bahari, kimya bara na bahari. Padri hivi sasa ni marehemu, lakini yuko mbinguni akiimba vizuri kabisa. Padri Kaeta anakumbuka sana na kanisa Katoliki. Utaona wimbo huu punde, na waimbaji wengine mtazamaji wangu watafuatia baada ya wimbo huu Kuimbwa siku ya leo, siku ya kuzaliwa Yesu Kristo mwana pekee wa Mungu. Nikikuletea, kumbuka kwamba hiki ni kipindi cha nyimbo za zamani zikijulikana kwa jina la Christmas Carols, zikiimbwa kwa kila lugha, kwa kila taifa, kwa kila kabila, hata kwa lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Nyimbo hizi zinaimbwa vizuri kabisa, kimya bara na bahari.
Kimya bara na bahari, kimya mbingu na dunia, Bwana na Muumba wenu, mtoto Yesu asinzia. Amelazwa manyasini, mchanga mkiwa pia mnyonge, Yosefu na Mariamu wanamtunza mtoto Yesu. Malaika wanashuka kumlinda mfalme wao, wanatunga nyimbo nzuri kumwimbia mtoto Yesu. Wachungaji waja mbio kwa mshangao waingia, waanguka magotini, wamwabudu mtoto Yesu. Nasi pia twende hima, tukamwone Mungu wetu, twende sote kwa juhudi kumwamkia mtoto Yesu.
Angels from the realms of glory, wing your flight o'er the earth. Ye who sang creation's story, now proclaim Messiah's birth. Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo.
Leave your contemplations, brighter visions beam afar. Seek the great desire of nations, ye have seen his natal star.
Tunaendelea na kipindi cha nyimbo za zamani, Christmas Carols. Mtazamaji wangu, nyimbo mashuhuri ulimwenguni zikiimbwa kwa lugha mbalimbali. Nyimbo hizi zinaitwa za kitamaduni cha kikanisa. Vipi wa Tanzania, Krismasi leo mnasherekeaje huko jamani? Naona watu wa Katavi kule Mpanda mpaka chimbuko la Ukristo kule Karema, watu wanaandalia karamu ya Krismasi. Naelekea hadi katika Mbeya kule, vipi Krismasi mjijini Mbeya? Mambo ni mazuri kabisa. Arusha Krismasi vipi jamani? Naona watu mnaandalia karamu ya Krismasi. Nami hapa studio naandalia karamu ya nyimbo nzuri nzuri za zamani kabisa, si mnakumbuka mbali eh? Leo ni siku ya kufurahi mtazamaji wangu. Salamu za Krismasi zikimiminika kutoka sehemu mbalimbali katika mikoa hii ya nchi ya Tanzania. Na waimbaji nawatumia salamu, nikianzia na kwaya ya BCC kutoka Bukoba, Bukoba Cathedral Choir pale. Hamjambo, vipi Krismasi hii Bukoba Cathedral Choir pale? Kutoka Mbeya kule kuna kwaya nyingi sana. Nawaambia jamani, Krismasi waimbaji kutoka Mbeya huko madhehebu yote, vipi Krismasi mnashirikiaje? Krismasi njema Mbeya. Arusha Tumaini Kwaya, kwaya ya Uinjilisti Arusha mjini kati, jamani mnaimba vizuri sana. Na kwaya zote za jiji la Arusha, heri ya Krismasi jamani. Vipi nyimbo, mbona hamjaletea nyimbo Krismasi hii? Hakika naelekea Zanzibar, salamu za Krismasi kwaya Mtakatifu Joseph kutoka kanisa la Minara Miwili pale Zanzibar. Vipi Zanzibar Krismasi? Zanzibar mtazamaji wangu ni Bethlehem ya Afrika. Naona watu wamejaa mkisherehekea Krismasi hapo. Vipi Mtwara huko jamani, salamu za Krismasi. Nawaambia jamani, nawapenda sana katika Krismasi hii. Najua watu mnasherehekea kwa furaha na shangwe kubwa, Mwokozi wa ulimwengu akiwa amezaliwa katikati mwa Tanzania, Dodoma pale. Dodoma mtazamaji wangu, leo sikukuu ya Krismasi pale, Naona paka kuna Mwalimu Ninga pale, Mama Diku ukiwa mtaa Chinangali. Vipi pilau imeiva hapo jamani, Mama Ninga? Mwalimu Ninga, Mama Diku, pilau imeiva mtaa Chinangali hapo. Najua mambo ni mazuri siku ya leo Krismasi. Paka Kondoa Irangi kule jamani, valangi kasumuri huu heri ya Krismasi kule paka parokia Kinyasi pale Kondoa jamani, heri ya sikukuu ya Krismasi jole mokolo ile virusi huu sisa jimwari umukumbika kuja ndriko nafumiraji jamani. Leo sikukuu ya Krismasi mtazamaji wangu, usipojua lugha ya kwenu ulikozaliwa Ochieng, kama wewe hujui kikwenu, basi ujue kwamba hujui ulipotoka, ulipo sasa na wale unapokwenda. Kwa hiyo una hasara kubwa. Hata wewe hapo unanitazama Peter Kilinda, kama hujui ulikozaliwa kwako, hujui lugha ya mama na ya bibi, wewe ni hasara kubwa, na kuhesabia una hasara. Ukajifunza lugha za kwenu ili utambe kama mimi hapa eh? Nisiseme sana, salamu zitamiminika nikiwachilia waimbaji hawa mbalimbali ambao nimekuandalia katika Christmas hii ya kupendeza na ya kuvutia kabisa.
Tunaendelea na kipindi cha Christmas Carols, nyimbo za zamani kabisa. Nyimbo hizi mtazamaji wangu ziliimbwa kwa mara ya kwanza na malaika. Malaika hao walikuwa siku ile ya usiku mtakatifu walikuwa wakikwea juu angani wakisema, mtukufu ni Mungu juu mbinguni na amani ni duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Habari hizi waliwapashwa habari malaika waliokuwa wamekaa kondeni wakichunga mifugo yao usiku. Ilikuwa ni usiku mtulivu sana. Kelele zikavuma kwa shangwe kubwa kwamba katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi wa ulimwengu. Naendelea kutuma salamu zangu za Krismasi leo makerubi, nikiwa nimezaliwa pamoja na Yesu Kristo na utangazia umma, na mimi ni mama yangu Yovita Steven. Siku ile ya usiku wa tarehe 25 saa 6 usiku mama alinizaa. Kumbe na kila sababu na kila furaha ya kuelezea furaha yangu ya kuwa pamoja na Yesu Kristo siku ya leo, siku ya Noeli. Naelekea hadi katikati mwa nchi ya Tanzania, jijini Dodoma. Jamani Dodoma, vipi Krismasi jiji la Dodoma hapo? Salamu zangu kwa waimbaji wanajulikana kwa jina la kwaya mwenye heri Maria Teresa Aleda Okaska kutoka parokia Kiwanja cha Ndege. Vipi Krismasi ya mwaka huu, mnashirikiaje hapo na watu wote wa Dodoma? Hadi kwa mpendo wangu Mama Mwalimu Ninga ama Mama Diku ukiwa mtaa wa Chinangali, najua pilau hapo ndio inanukia nukia. Nialikeni basi mje kula Christmas hii hapo Dodoma, katika jiji linalopatikana katikati mwa nchi ya Tanzania. Nielekea hadi Kondoa. Kondoa kasumuriu joli Christmas moshereke aho mwakolo iri rusu sisa jimwariu mbikiri na riba ande nikonorieji mbochijire mburiu paka parukia Kinyasi kule. Jamani, vipi Christmas parukia Haubi, parukia Itololo kule? Jamani, Christmas njema, mwa nawapenda sana, nawakumbuka sana Christmas kama hii, nikiwatakia heri heri kwa sikukuu ya Krismasi. Ipo siku Mungu atatukutanisha tena tuweze kusherehekea Krismasi. Mbeya, Mbeya jamani, vipi jijini Mbeya sikukuu ya Krismasi hapo? Najua mnasherehekea, kwaya ziko nyingi kabisa, kwaya zote za jiji la Mbeya. Nawaambia Krismasi njema, rekodini nyimbo nyingi za Krismasi kuitukuza siku hii na mzilete hapa TBC1. Bukoba, Bukoba jamani, Christmas mmeiona miisho yote ya dunia. Bukoba, Kagera yote, waimbaji ni BCC, nawapenda sana, nawamisi sana, siku nyingi hatujaonana BCC. Nawatumia salamu za Krismasi pamoja na mwalimu wenu Mwalimu Mgango, John Mgango, nawaambia Christmas njema jamani. Najua leo mmeimba vizuri kabisa BCC Bukoba kule. Kutoka Bukoba naelekea hadi katika mji wa Moshi, Mama Juskwaya. Mjambo Mama Juskwaya, mmeimbaje leo siku ya Christmas? Tumaini kwaya Arusha hapo, vipi Christmas hapo? Na kwaya Uinjilisti Arusha mjini kati pale, nasikia kengele za Krismasi. Leo mmeimba vipi Krismasi hii? Nawatakia heri heri ya sikukuu ya Krismasi. Makerubi ni kama upepo. Nipo mji wa Zanzibar, mji wa kihistoria. Naona waimbaji kwa jina la kwaya Mtakatifu Joseph kutoka kanisa la Minara Miwili. Heri ya Krismasi waimbaji, mmeimba vipi leo sikukuu ya Krismasi? Mkiwa na nyimbo zenu msikose kuletea hapa TBC. Sina maneno mengi ya kuzungumza, niwaachilie waimbaji wazuri walete furaha ya Noeli katika nyimbo za kitamaduni cha kikanisa.
Leo ni siku ya pekee duniani. Leo ni siku ya pekee duniani ambapo mwana wa Mungu ameshuka kuja kutukomboa sisi wanadamu. Na mimi hapa studio ninakuletea karamu ya nyimbo za Krismasi. Leo ni siku yangu makerubi, tarehe 25 ndio siku hasa, mtazamaji wangu, mama yangu Yovita Steven akiwa Mwenge Mlalakuwa hapa jijini Dar es Salaam aliweza kunizaa pamoja na Yesu Kristo. Nawapenda sana akina mama wote. Nawapenda sana kwa kunizaa siku ya Christmas. Na hapa hongera na wote mliozaliwa, heri na baraka za Christmas mliozaliwa tarehe 25 kama mimi, na hapa hongera sana. Ochieng amezaliwa tarehe ngapi? Ogweno? Anatazama pale, anashangaa yeye hajui tarehe ngapi alizaliwa. Basi mimi nakwambia ni siku ya leo, na ni siku ya mtazamaji wangu nitumie zawadi. Tumie zawadi, leta hapa studio za TBC1. Nitumie hapa Mikocheni, leta zawadi zangu kama nipongeze. Nimezaliwa tarehe 25 jamani. Leteni zawadi. Ha? Peter Kilinda anataka zawadi. Huyu ni fundi wa mitambo kupitia hapa shirika la utangazaji Tanzania, Peter Kilinda. Namwambia nipe zawadi siku ya leo ya kuzaliwa Mwokozi wa ulimwengu. Mtazamaji wangu, kipindi cha Christmas Carols hakina la ziada katika Christmas hii ya kupendeza kabisa. Najua kwamba umeweza kubarikiwa na nyimbo ambazo nimeweza kupigia hewani katika Christmas ya pekee ya mwaka huu. Na najua huko mlipo mnasherehekea Christmas kwa furaha kubwa mkitazama TBC1. Usikose, vipindi ni vingi sana tumekutayarisha siku ya leo Christmas, vipindi mbalimbali ambavyo vitakuletea msisimko wa sikukuu ya Noeli. Karamu ya nyimbo za Christmas nimeweza kuiandaa si peke yangu hapa studio, nimezungukwa na watu wengi sana, nikiwemo katika chombo kinachojulikana kwa jina la TriCaster. Chango inaonekana kupitia mtambo wa kisasa unaojulikana kwa jina la TriCaster. Alikuwepo pale Ochieng Ogweno, kijana mrefu hivi, siku moja utamuona. Na vile vile namshukuru sana Peter Kilinda. Peter Kilinda huyu bonge bonge hivi, mtazamaji wangu, anafanya anang'ara. Unaona studio anang'ara, picha yangu si nyeusi inang'ara zaidi. Hii ni kazi yake, ni kazi ya mikono yake. Sauti yangu vipi? Pamoja na chombo changu cha muziki unasikia? Siku leo Krismasi, sauti hii imepikwa vizuri kabisa na kupakuliwa kwako, ikiwa ipigwa na kijana mdogo kabisa, anajulikana kwa jina la Aston Mrope, anacheka pale. Heri Christmas Mrope. Basi mimi kutoka hapa studio sina la ziada, niwatakie siku kuu njema ya Krismasi na kunapo na maandalizi mazuri kabisa ya mwaka mpya wa 2020. Uwe ni mwaka wa baraka na mwaka wenye mafanikio tele. Asante na kwaherini. Mbali kule nasikia malaika wa mbinguni wakiimba wengi pia wimbo huo juu